Ah, niambie mjomba.
Kama kama.
Fresh inakuwaje?
Eh bwana sole fungua. Jua umeme umerudi sasa hivi kwa kama kuna fukuto, fungua kidogo mlango.
Ah, sasa mimi sitaki mambo ya hewa hewa ya nje.
Ufungue basi mlango, utake elewa vipi?
Yaani hapo hapo fresh, hapo hapo fresh.
Ufungue. Ufungue mlango.
Au basi ngoja basi tuone.
Ah, fungua mlango. Kwani si unafungua tu?
Nani bana? Vipi bana? Wala mbona naingilia kwenye masuala ya geto langu bana? Hili ni geto langu, acha niwe na uhuru basi.
Basi
Fungua dirisha.
Sasa baby, mbona mnaanza tena kuzozana?
Eh?
Mwambie basi aende nje.
Nani tupishe pale hivi. Tupishe pale. Wacha nani nataka nikuagize kidogo nichukulie nani au kimbia mara moja mjini.
nini?
Alafu utanikuta hapa.
Ah, mimi sasa hivi siwezi kutoka.
Eh?
Ah, sasa hivi siwezi kutoka. Wewe kaa, wewe sikia, wewe kaa.
Unanipangia masheti kwenye geto langu?
Kaa basi kwanza.
So mimi nachagua sehemu kwanza kukaa kwenye sofa nikakaa wapi? Sasa unanipangia sehemu kwenye geto langu.
Sawa.
Sasa baby, sasa utafanyaje?
Eh?
Si aende nje.
Oya, nani tupishe basi. Toka basi na mgeni wangu nataka niongee. Geto la kwako hili?
Oya, ujue nimemwita jamaa ili dirisha la hapa ili nataka alitoe.
Eh? Geto la kwako hili?
He?
Tuweke kubwa.
Eh?
Nataka kuweka dirisha kubwa. Alafu hii
Yaani uweke, yaani unavyosema uweke kwa maana gani? Yaani uweke kwa maana gani? Mimi nimekupa kahifadhi.
eh?
Nimekupa ka
Mbona nikanyaga?
Baby, nasikia joto. Taulo liko wapi?
taulo.
Ami taulo si shei. Taulo mimi ni mtu huyu. Yaani mimi shuka taulo si shei.
Nani?
Mbona sielewi?
Eh? Kwamba
Ashei vipi? Yaani geto lako, taulo lako ashei vipi?
Yaani mimi si shei.
Huyu nimempa hifadhi.
Unaona hizo shuka? Hizo shuka nimeziweka asubuhi, jioni nazifua. Mimi vitu sivirudi rudi. Ndio maana hadi mapazia hayo.
Sasa wewe unasikia? Najua hapo wewe unaweza kumiliki kila kitu. Hapa si kama nyumbani kwako, kama nyumbani kwangu.
Ni kwangu.
Eh?
Ni kwangu.
Eh?
Yaani namiliki kila kitu vipi ni kwangu?
Kaka.
Hmm?
Wewe umepewa hifadhi ya kukaa hapa.
Eti bana, eti bana. Hata mimi namwambia, yaani unajua
Afu mbona unang'ang'ania geto la mwenzio?
eti bana.
Mimi nimekuja hapa mgeni wake, basi toka mpishe mwenzako afanye mambo yake.
Huyo alikuja na wewe ndo atakuwa kutoka.
Eti bana.
Hivi mwenye geti huwezi kumjua nani? Wewe ukiangalia tu nani mwenye geti. Huyo ana uwezo hata kununua friji huyu. Anaweza kununua hata kitanda.
Bebi wangu mimi anajimudu.
Sasa alafu wewe acha huyu jamaa anapenda utani, huyu jamaa rangu kwa
Baby.
Sawa.
utani huyu.
Baby.
Kwa utani wewe. Hebu njoo.
Ah, utani upi sasa? Utani upi?
Huyu unajua tunakaa kama kimasara masara kila kiutani utani.
Utani upi?
Baby, hebu osha hata hisi basi.
Eh?
Ah, AC mimi siwezi kuwasha.
Acha niwashe.
No, nataka ninunue. Ah, usiwashe, nataka kununua luku baadaye.
Acha utani wangu. Alafu ukionaga mimi na wageni wangu, utani, yaani unajua.
Wewe utakuwashaje AC?
Acha niwashe kai.
Ah, ngoja ngoja, umeme nimeweka watano. Ukiwasha AC na AC inavyokimbia hii umeme tabaki mbili bure. Alafu mimi bajeti yangu leo sitaki kutoka. Nataka nile AC baadaye. Ah.
Acha niwashe basi.
Acha bwana, acha. Mbona uelewi bwana mwana wewe?
Mwanangu wewe, mimi na wewe tuna ugomvi.
Ah, basi wewe.
Angoja kwa tuna ugomvi mimi na wewe.
Basi wewe unamuelewa basi.
Asubiri, subiri, mimi na wewe tuna ugomvi.
Mimi sina ugomvi na wewe, wewe muelewa.
Kuna kitu nini nikukosea? Kama mko nimekosea sema basi.
Haujanikosea chochote. Ah, kuna vitu vingine wewe unasema ukweli bwana.
Baby.
Ah.
Jamani.
Alafu unaona?
Mimi mbona sielewi?
Awe.
Namwambia huyu apange hizi huku, kapanga huku.
Huyu masiara yake tu.
Hamna masiara, basa masiara yapi?
Eh?
Hapa masiara gani?
Oya, fresh basi. Nani baby to.
Sasa tunaondokaje baby, si ndo kwako hapa?
Ah, fresh, acha naye, acha naye. Kuna dalili sio nzuri, kuna dalili sio nzuri.
Wewe sikiliza bwana.
Dalili sio, kuna dalili ambazo sio nzuri. Huyu anaweza kuwa amepagawa na pepo pengine. Tusifanye vitu.
Kwa mimi na mapepo, yaani mtu yuko chumbani kwake ana mapepo.
Ila baby sasa huyu umempa hifadhi unamwachia je room yako akiondoka na vitu akasema.
Kuna jambo aliko sawa hapo.
Dada, hebu rekebisha kauli yako. Hapa kwangu, kama kwake mwambie kuonyesha albamu ya picha.
Kwani picha?
Umeona kitu? Hem njoo.
Kwani baby picha iko wapi?
Eh? Picha. Wewe njoo tuzungumze.
Aya, mwambie kuonyeshe viatu. Viatu vyako vimekaa wapi? Sikia, mambo ya kung'oa kwa mageto ya watu, mambo ya kizamani.
Hebu subiri kwanza.
Aya, muonyeshe vitu.
Unasema?
Una glasi humu? Mimi kitanda kiapa changu, ona kitanda.
Uko ile siku sijanunuaga nani kitana uka nani?
Ah, kwa kwenye chumba unaweka kitanda tu.
Nani twende, kuna kitu hakipo sawa hapa twende.
Basi mimi nabaki humu ndani.
Sio kipo sawa.
Eh?
Eh.
Alafu wewe mtoto mzuri unadanganyika na watu wadogo tu hapa mimi kitanda kiki.
Aro. Aro. Mnakwenda kuumia nyinyi.
Na nini?
Mnakwenda kuumia.
Na nini?
Mimi nabaki. Siwezi kuondoka.
Ndugu yangu, mimi na wewe tuna ugomvi.
Geto nzuri kama ile naondokaje?
Hatuna ugomvi.
Sasa.
Wao watoto wazuri vitu vizuri wanavijua.
Au sio?
Ah.
Naomba taulo.
Yaani mtoto mzuri uje kumuonea humu ndani.
Sasa wewe ndio umemleta?
Naomba taulo baba.
Ngoja nikakuletee taulo. Ngoja nikuletee taulo. Unapataje taulo mtoto mleta?
Hatoki mtu.
Ngoja nikuchukulie taulo.
Hivi wewe Mobimba, kumbe hauna chumba, hauna geto, unalala kwa washikaji zako. Hivi mbona nilikuwa nakuheshimu sana wewe?
Unasema tunafanana, ndege tunaofanana tunaruka sehemu moja. Tunarukaje sehemu moja kama hivi?
Alikwambia ndege mnaofanana? Hamfanani, wewe njiwa, yeye kunguru.
Bora hata kunguru. Huyu ni mwewe. Mwanaume mzima una tahaya kitambi tu, unajua kufuga kitambi. Kujiwekea zako kupanga huwezi. Haya, mimi ningekuamini, ningekupenda, nimefall in love sasa. Ukanipa mimba. Hivi mbona nyie wanaume waongo sana nyie?
Kumbe ukisemwaga unatulia hivi. Hivi kaongea nini huko? Hebu nishirikishe mwana.
Kaniambia ana geto lake hilo moja amazing. Nimekuja hapa kumbe geto la mshikaji wake.
Au geto la ngwea.
Mwanaume mzima na kuheshimu kwa barabara unapita unatamba kitambi hicho, unakula, unatembea, unanenepa kabisa, kumbe una geto. Wewe mwanaume gani wewe una hata aibu? Na wewe usipende kuwastiri wanaume wa hivi.
Ah, sikia. Ngoja kwambie, huyu mimi mshikaji wangu. Mimi hajaniambia kama anakuja na mwanamke.
Sawa, hajakwambia.
Sasa mimi siwezi kuwa mtumwa kwenye mali yangu, siwezi.
Ndio nimekuja basi na yeye aondokege.
Kwani ngoja, wewe unaitwa nani?
Naitwa Queen.
Uko wapi, unasoma wapi?
Achana na mimi.
Ha?
Alafu mwanangu, ngoja kwanza.
Yako wapi sasa?
Ngoja unasikia bwana?
Nini?
Tuwe serious.
Yaani sikiliza mwanangu, wewe unajua na mambo ya kizamani sana. Mimi nilikuwa nakuheshimu kishenzi. Wewe unakuja na mgeni afu mimi uniambii.
Au sio?
Afu baadaye unaenda kutengeneza conflict hapa inaonekana mimi nakuchukia.
Ngoja, mimi sikupigia simu ukasema fresh nani?
Sawa, sasa unanihitaji mimi pimbi mbele ya binti. Eti toka tupishe.
Kwa hiyo ushikaji uishe fresh.
We sawa tu, sawa.
Fresh.
Sawa. Kwani wewe una nini humu ndani?
Unyama. Na nini?
Nini?
Mito yangu.
Ah, chukua.
Fresh.
Yaani wewe unanitisha mimi kwa mito?
Na nani yangu nani lete.
Nini? Sawa.
Kitu kingine. Kuna ile boxer nilikuazimaga siku umeenda kwa demu wako wa Kinondo na nani na yenye lete ngoja.
Chukua. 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 Si hapa?
Fresh.
Ah, chukua.
Unakumbuka siku ile nimekulipia nauli shilingi 700 na ngapi?
Nakupa.
Lete.
Chukua.
Ushikaji uishe.
Sasa tuone sasa.
Fresh. Haina noma.
Ah, ngoja nikufungulie.
Fungua.